Perfect One Mix TV.
Juzi kuna concert imetokea Uhuru, nili expect na wewe nikakuona pale kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ulishawahi kuimba. Why na hujatumia nafasi hii kipindi hiki?
Mi sijapenda tu kuimba kwa sababu kwanza kwa sasa hivi nimesimama masuala ya sanaa, nimesimama kwa ujumla. Sasa hivi sitaki tena kufanya sanaa. Kuna vitu ambavyo vime ni cost kupitia hiyo kazi.
Vitu gani ambavyo vimekukosi kwenye kazi yako ya sanaa?
Vitu vingi tu, unajua kwa mfano hata nyie media sometimes mnakuwa mnachangia kufanya mtu kuwa tofauti na vile anavyojichukulia.
Ina maana unataka kuniambia kuanzia modeling, music hautofanya tena?
Sitofanya, na kazi yangu binafsi kama unavyojua wewe.
Unabaki kwenye modeling.
Mimi sio modo na wala siimbi, na kazi yangu binafsi.
So sasa hivi NEYLISH atatambulika zaidi kwa kazi gani?
Mimi natambulika kama nilivyokuwa natambulika na nitaendelea kutambulika kwa sababu na issue yangu muhimu ambayo inanitambulisha katika nchi. Yeah.
Hata kama hakupaswa kumzungumzia lakini inabidi tena umzungumzie kwa sababu tayari ilishakuaga ni mshikaji wako pia. H Baba ameperform pia. Performance yake umeionaje?
Ukizungumzia H Baba, mimi sitaki hata kuzungumzia H Baba kwa sababu mlisababisha mimi na H Baba tukaona ugomvi mkubwa sana. Nahisi hakuna mtu asiyefahamu ugomvi wetu uliokuwepo. Mpaka kuna baadhi ya media pia nilikuwa nikifanya interview aenda anazifuta. Kwa hiyo sitaki kumuongelea H Baba katika masuala yangu saizi yoyote yale.
Okay. Performance ya nani uliipenda zaidi kwa issue ya juzi? To be honest.
Adamu.
Adamu Mchovu kabisa. Wanasema wengi wanasema alistahili alichokipata Emmanuel Mbasha. Wewe kwa binafsi yako unasemaje?
Mimi pale nimeona tu ni show iliyoendelea, sijaona kitu ambacho kilitokea. Kwa sababu nimeenjoy na show iliyoifanya.
Wewe umeenjoy kwa kile ambacho kimetokea baina yao hao wawili. Kingine kipi ambacho ulikipenda zaidi ukiachana na tukio hilo?
Mimi nimempa big up kwa sababu ka perform vizuri na teke lake kalitumia vizuri.
Kuna wasanii wa kike wameperform jana. Sawa. Zuchu, Nandy kama sikusei pia na wengineo. Shilole na nani na wengineo. Lakini wasanii wengi hawapendani wa kike. Au sio? Tukizungumzia kwa mfano kama sasa hivi kuna bifu ambayo inaendelea la chini chini baina ya Shilole na dada Snura, Snura Mushi. Wewe binafsi yako unaionaje hii bifu yao?
Mimi siwezi kuongelea maisha ya wasanii wa kike au kuongelea maisha ya mtu yoyote. Kwa sababu sio tu kwenye sanaa wanaitwa wasanii wa kike wapendani, ila hata katika maisha ya kawaida. Na kitu ambacho mimi napenda kusema kwenye show ya Uhuru, mimi sikuona show yoyote iliyoendelea zaidi ya Emmanuel na Adamu, ndio show ambayo mimi niliiona kiukweli.
Wewe ndio unaisisitizia mpaka kesho.
Ndio show ambayo imefanya vizuri.
Una kipi cha kumwambia bwana Adamu?
Kamfunika Diamond.
Kwamba?
Kamfunika Diamond.
Kamfunika Diamond. Lakini ameomba wazi kwa kile kilichotokea, right? Unahisi amechukua maamuzi sahihi kwa muda sahihi pia?
Ni kweli, kwa sababu hata mimi ukinita kwa mfano niite NEYLISH malaya mdangaji mbele za watu, lazima nitakumind. Hata kama ni issue yangu ambayo kweli naifanya na issue ambayo ndio inaniweka town, lakini uniite mbele za watu lazima nikumind. Na yule basi tusiwezi kusema mengi sana.
Ingekuwa ni wewe mtu anakufanyia, anakutania utani ambao haukupaswa kufanyika mbele ya hadhara, wewe binafsi ungechukua maamuzi gani?
Sijakusikia kwanza.
Binafsi yako kama ingekutokea kama iliyomtokea bwana Adamu, wewe ungechukua maamuzi gani?
Mimi kwanza kwa mfano mimi siwezi kuongelea sana maisha ya watu. Kwa mfano Adamu na huyo ni maisha yake na kitu ambacho amekichagua. Kwa hiyo ni vizuri kama wewe ungeniuliza mimi maisha yangu.
Ndio nasema wewe binafsi lingekutokea kwenye hadhara. Let's say umekaa mama mkwe huyu hapa, baba huyu hapa, nani hapa, mtu anakuja kukuletea utani ambao haukupaswa kufanyika pale. Binafsi ni kama mtu akutukane.
Mimi ningecheka sana. Yaani ningecheka kupoteza ule uma. Ningefanya kama hamna kitu kilichotokea, ningecheka sana afu ningemtafuta kando.
Inaonyesha tempo yako iko chini sana, si? Huo kukozeka unafanya kitu gani?
Nikifanyaje?
Mtu akikukwaza wewe unafanya kitu gani?
Mimi mtu akinikwaza sina kitu cha kufanya zaidi ya kumsamehe tu, kwa sababu mimi nasamehe sana. Wewe umeshaangalia maisha yangu mimi nilipotoka mpaka sasa hivi, kwa najua unanijua vizuri. Nikisema nifuatilie tu watu ambao wananikwaza, unahisi Instagram kwa siku watu wananikwaza wangapi? Au DM zangu watu wanaokuja ni wangapi? Na kila mtu anakuja kwa maneno yake. Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia gaize tu. Unikwaze usinikwaze, mimi naangalia cha msingi pumzi.
Kuna kauli moja nilishai kuambiwa kwamba bwana NEYLISH na madirector kama kuna kijivita kimehappen hapa. Chanzo ni nini hasa? Kwanza sababu ni nini ya kuwa kila siku nazungumzia vibaya madirector?
Kwanza madirector ni watu ambao ni wabinafsi wangu sana, kwa sababu madirector najua baada ya ile issue nilivyokuwa naongea, najua nilikuwa mjamzito pale. Kwa hiyo nilikuwa nina allergy na madirector. Ila mwisho wa siku baada ya kuongea ile kauli, mimba imepotea mwanangu, usiamini. Yaani imepeperuka.
Ina maana ujauzito ulikuwa director pia?
Yaani nilikuwa tu nachukia tu madirector. Unajua kuna mwingine anakuwa anapenda udongo, kuna mwingine anakuwa na allergy na kitu fulani. Yaani hivyo.
Kwa waponde kwamba nani zao. Yeah, really?
Mwanangu huko unakwenda huko ndio wanifukuzishe basi.
No, sikia. Ulikuwa unafanya movie na sasa hivi unasema ufanye tena mambo ya sanaa. Na binafsi nilikuwa nafuatilia baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya vilikuwa ni the best. Kwa nini umeamua kuacha? Yani kwa nini usirudi ukafanya at least hata hizo movie, kwa sababu sasa hivi zinauzika?
Unajua kwa sababu movie Bongo Flava, vitu ambavyo nishai kuvifanya na vitu ambavyo nilikuwa nafanya vizuri, ila nimekuja kuangalia havina faida. Kwa sababu gani? Cha kwanza utapata hela, ila unakuwa na nyota za kupendwa na vibenteni. Kama unavyojua mimi nimeshalea sana vibenteni, afu mwisho wa siku nakuja kujua kugundua hamna kitu. Kwa hiyo hizi movie za nini ina vishawishi hivyo. Ukiangalia wasanii wa kike wengi sana utakuta vibenteni. Uangalia Shishi kibenteni, Snura na kibenteni, nani, yani ni vitu ambavyo vinakuwa yani havikwepeki. Mimi mwenyewe hususan hapa nishamiliki vibenteni kama 10 hivi kwa haraka haraka. Kwa hiyo sasa ni issue ambayo naona haina manufaa kwangu. Mtu unakuwa una ublandi, ustaafu, mwisho wa siku unakuwa unautumia hivyo, sio poa. Alafu sanaa ilipi mnavyofikiria nyie?
Lakini wanasema vibenteni ukiviwezesha mnatengeneza maisha.
Maisha gani yani saa nyingine kakupendea umaarufu, kakupendea hela. Unajua saizi wanaume wengi wanapenda mteremko, wanapenda cheap. Yeah, ndio hivyo.
Tumzungumzie NEYLISH. NEYLISH binafsi huwa yeye akikaa mbele ya watu anajizungumziaje, anajitambulisha kama nani?
Mimi naishi nikikaa mbele za watu najizungumzia ni mtu ambaye najiamini, na mimi ni mwanamke ambaye najiamini na mwanamke ambaye nafanya vizuri.
Alafu una kipaji cha kufanya makeup kama sikosei, right?
Mimi sifanyi makeup, nafanya massage.
Massage pekee.
Tena massage za sehemu za mbali, sio massage za mwili.
Kikawaida naomba faida 3 kama sio 5 za massage kwa watu ambao wanachukulia kitu poa, kwa sababu tunafahamu massage ni tiba.
Massage ya kwanza kwa mtu unamfanyia au kwa mfanyaji?
Fanyiwa.
Ile inanyosha mwili, inalainisha mwili, viungo. Utakuta kuna wengine wanakaa chini kuendesha magari, wengine kazi zao hivyo. Yani massage inanyosha viungo kiukweli. Na faida kwa mfanyaji, mfanyaji kwanza unakuwa kidogo, hata kama hujawahi ku vibration siku nyingi, lazima vibration kwenye mwili wa mtu. Ukiushika ule mwili sana sana umpate mtu mwenye hot hot. Sio nyinyi madirector, makameramani ambao kila siku mnamwaga mwaga vile vitu vinakuwa so poa, kwa sababu massage wengi sana wanafanya ni watu wa ofisini, watu yani mapedeje tunasemaga, wazungu nini. Kwa hiyo unakuta ko hot, ukishika mkono wako mwenyewe inakushawishi kitu. Unajua kuna muda kwa muda watu kama sisi huwaga tusikiagi hamu ile. Kuna hamu ya kula na kuna hamu nyingi tu ninavyomaanisha. Umeona? Kwa hiyo mimi nikifanya ile massage inakuwa inanipa hamu ya kufanya mara 3 hata mara 5, kwa sababu inahamasisha.
Na watu ambao wanashauriwa zaidi kufanya massage, wewe mwenyewe unawashauri watu gani zaidi? Tunafahamu sisi ambao tunashinda saa zaidi kwenye maofisi na wengine watu gani?
Massage, kila mtu anaruhusiwa kufanya massage hata kwa wiki mara moja, kwa sababu massage ni inanyoosha viungo, kwa sababu na kuna massage ya kichwa ambayo inakuwa inatoa stress. Umeona, kuna watu ambao wanafanya kazi maofisini wanatumia sana akili kufikiria. Kuna wengine ambao muda mwingi madereva wanatumia muda mwingi sana kukaa maeneo ya viuno huku kunakuwa kunachoka. Kwa hiyo unapofanya massage kuna kitu ambacho unakuwa unakipata.
Perfect One Mix TV.